Kwa mbali kabisa ni mnyama aina ya simba. Tunasema kwa mbali na tunafahamu ni kwa nini kwa mbali. Tunafahamu ni mnyama hatari sana, ndio maana amewekwa mbali. Hapa ni katika banda la maliasili pamoja na wanyamapori katika viwanja vya Sabasaba. Watanzania mbalimbali, watu mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti wamefika kwa ajili ya maadhimisho ya Sabasaba. Watoto kwa wakubwa wamekuja kutazama rasilimali mbalimbali ambazo taifa la Tanzania limebarikiwa. Tunasema utalii wa ndani. Tuendelea kupa updates zote ambazo zitakuwa zinajiri kutoka hapa. Endelea kukaa na sisi na tutakupitisha maeneo mbalimbali kuona unapata updates zote kutoka hapa. Tuendelea kuzunguka kuhakikisha kwamba tunakupa update zote mbalimbali kutoka hapa na unaendelea kupata vitu tofauti tofauti. Hapa tupo na mnyama gani?
Hapa tuko na bonnet macaque.
Okay, ni aina ya nyani.
Ni jamii ya nyani.
Okay, ana tofauti gani na wanyani wengine?
Nyani wengine huyu, hawa makaka hawa wanakuwa kwenye, kwanza maeneo wanakopatikana, wanapatikana southern part ya India. Na saizi yake inakuwa ndo saizi hiyo, ni nyani ambao wanakuwa chini, lakini saizi yake awe mkubwa sana. Na huyu hapa ana uwezo mkubwa sana wa hiyo face expression yake kuchezea.
Okay.
Tuko tu sana kwenye hizo gesture ambazo anazo hapo kwenye uso wake.
Okay. Pia kuna ndege wa aina mbalimbali ukifika hapa. Nungunungu pia wapo mahala hapa. Chui pia ni miongoni mwa wanyama ambao wanapatikana hapa, na kama unavyoona hapo mtaalamu anajaribu kumsimamisha, sababu kama amejificha hivi, mnyama mwenyewe chui. Haya, sasa amesimama lakini bado kama anajificha hivi. Utalii wa ndani huu ni hapa katika viwanja vya Sabasaba. Msasa Online tupo hapa kuhakikisha kwamba unapata kila ambacho kinaendelea hapa. Chui huyo pia yupo mahala hapa. Kobe pia utakutana nao katika maeneo haya, utalii wa ndani tunasema huu, karibu sana viwanja vya Sabasaba, ikiwa leo ni sikukuu ya Sabasaba. Pia kuna nyoka wa aina mbalimbali ambapo wapo katika vibanda tofauti tofauti kama ambavyo unaona hapa, wamewekwa. Kwa hivyo na watu mbalimbali wanaendelea kutazama. Kaa karibu na Msasa Online ili usipitwe na update zote. Tuko hapa kukuhabarisha. Subscribe pia YouTube yetu, lakini pia kaa na sisi ili usipitwe na chochote.